Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, karibu tena siku hii ya leo. Na siku hii ya leo Mama Kanisa anaadhimisha siku hii ya leo ya tarehe 21. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya lazima ya Mtakatifu Agnes Bikira na Shahidi. Na naomba leo tujifunze juu ya maisha ya Mtakatifu Agnes ambaye huyu alikuwa ni bikira na pia alikuwa ni shahidi. Mpenzi mtazamaji, Mtakatifu Agnesi alizaliwa mwaka wa 291 huko Roma, Italia. Alizaliwa na kulelewa katika familia ya Kikristo. Mtakatifu Agnesi alikuwa ni mzuri na wanaume wengi kutoka katika familia za kitajiri walijaribu kumposa, lakini aliwaambia mara zote kuwa yeye ni mchumba wa Yesu. Na majibu haya yaliwaudhi mno baadhi ya vijana, nao waliishia kumshtaki katika mamlaka kuwa alikuwa ni Mkristo. Na nyakati hizo katika mji wa Roma, Italia, kwamba waliokuwa wakiongoza nchi hiyo walikuwa ni wapinga Kristo. Hivyo Agnesi alipokuwa na umri wa miaka 12 alipelekwa kwenye nyumba ya ukahaba kwa sababu yeye alikuwa ni Mkristo, na hii ilikuwa ni kwa sababu tu walitaka kumtesa ili kwamba aiache dini yake au kwamba akubaliane na wale ambao waliokuwa wanamtaka kwa ajili ya tamaa zao. Lakini kwamba Agnesi mwenyewe hakukubali. Katika historia yake inasikika kwamba mmoja wa vijana ambao kwamba walitokea kumfuata Agnesi na kwamba walimpenda Agnesi, kwamba alikuwa ni kijana mmoja ambaye alikuwa ni mtoto wa gavana, ambaye baada ya kukataliwa aliamua kwenda kumwambia baba yake. Na baba yake huyo gavana pia inasikika kwamba naye pia alijaribu kumshawishi Agnesi ili kwamba akane dini yake na kwamba akubaliane na mwanae kuolewa na mwanae, lakini Agnes alisimamia msimamo wake pale pale. Na huyo gavana mwenyewe aliishia kumshawishi kwa vitu vingi, akamwahidi kumpa zawadi, akaahidi kumpa uhuru, lakini Agnes aliona kwake si kitu, na aliona kwamba yeye mwenyewe alizidi kusema kwamba yeye ni mchumba wa Kristo, na alikubali kufa kama mchumba wa Kristo. Na baada ya Mtakatifu Agnes kukataa, kwamba walikasirika sana, na kwamba walichokifanya waliishia kufanya kama walivyoishia kufanya kwa Mtakatifu Sebastiani ambaye pia ni shahidi, kwamba baada ya Mtakatifu Agnes kukataa alifungwa minyororo, lakini yeye alibaki akitabasamu tu. Sambamba na hilo kwamba Agnes mwenyewe na kufungwa minyororo kote, lakini aliteswa na baadaye kwamba hakukubali chochote. Hivyo alisumbuliwa mno, lakini akabaki katika ile hali yake ya kutabasamu. Na mara baadaye ya kuja kuona kabisa kwamba amekataa kabisa kubadili mawazo yake, waliishia kumhukumu kifo. Na baada ya kuhukumiwa kifo, jambo hilo kweli liliwaumiza wapagani, hata wale wapagani, kwa sababu kwamba hawakuwaza kwamba huyo kweli angeweza kuuawa kikatili, na kwamba tabasamu lile liliumiza wengi. Hivyo mpenzi mtazamaji, kwamba huyu aliuawa tarehe 21 Januari mwaka 304, ambapo ni siku kama ya leo ambayo kwamba tunaadhimisha sikukuu ya maisha yake na tunaadhimisha ujasiri wake. Hivyo kwa wale wote ambao tunaotamani kuishi maisha, hususan kina dada, ni jambo kwa mtakatifu huyu kweli anajaribu kutupa mfano mzuri wa kuigwa, kwamba leo hii Wadada wengi tumeishia kugubikwa na wimbi kubwa la kudanganya, wimbi la udanganyifu ambalo kwamba imeishia kuwa udanganyifu wa mali, imeishia kuwa udanganyifu wa fedha zaidi, na kwamba jambo hili linasababisha kwamba tunaishia kutekwa na tunaishia kuwa watumwa. Mpenzi mtazamaji, kwamba ni jambo ambalo inabidi pia tujifunze kwa huyu mtakatifu kwamba kumtumainia Kristo. Na pia Mtakatifu Agnes mwenyewe alikubali kufa kifo na kukubali kuto kushiriki lolote kwa sababu ya maisha ya Kristo. Je, Mkristo mwenzangu, wewe ni alama gani unaiweka kama Mkristo? Mpenzi mtazamaji wa Kimanyatu Online TV, pamoja na kuadhimisha Mama Kanisa anapoadhimisha sikukuu hii, kumbukumbu hii ya lazima ya Mtakatifu Agnes, pia kuna watakatifu wengine ambao kwamba leo wanakumbukwa katika kanisa, na watakatifu hao ni hao wafuatao: Mtakatifu Alban Bartolomeo, Mtakatifu Brigid, Mwenye Heri Edwardi, Mtakatifu Epiphanius wa Bavia, Mtakatifu Fructuosus wa Tarragona, Mwenye Heri Inezi, Mtakatifu Laudok, Mtakatifu Maclean, Mtakatifu Munrad, Mtakatifu Patroclus, Mtakatifu Publius, Mwenye Heri Thomas Renoldi na Mtakatifu Vimin. Nipende kusema kwamba kwa huyo Mtakatifu Agnes, Bikira na shahidi, ni mwombezi wa waathirika wa ubakaji, usafi wa moyo na wasichana scout. Hivyo kwa wale ambao ni maskauti wasichana watambue kwamba nao wana mwombezi wao mbinguni. Wale waathirika wa ubakaji watambue kwamba wana mwombezi wao mbinguni. Hivyo wazidi kuomba kupitia maombezi yake ili waweze kupata faraja na waweze kupata matumaini zaidi katika Kristo. Watakatifu, Mtakatifu Agnes, wenye heri na watakatifu wengine wote wa leo, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.